Asalamu alaikum. Mimi napenda kushauri ndugu zangu wale ambao wako kwenye grupu za WhatsApp wachunge sana maneno wanayoyasema katika mitandao, kwa sababu maneno ndio yanaweza kutuletea changamoto za kuweza kutuletea shida, kutugawanya na kutuletea fitna na kuweza kuharibu umoja ambao sisi tunafanya kazi mchana na usiku ili tuweze kuupata. Kwa hivyo nawaomba maadmin wa magrupu yote ya WhatsApp wawe waangalifu, na nawaomba sana, ikiwa kuna mwenzetu yote anasema maneno ama anatuma pictures ama anatuma audio ambao zinaweza kutuletea changamoto za kutugawanya kama umma wa Kiwalamu, hawa ni Wabajuni, hawa ni Waamu, hawa ni Zijoo, hawa ni kabila gani? Hii ni kitu kibaya na ni kitu kinaweza tuletea fitna mbaya. Twawaomba maadmin wawe macho sana na wampatie mwenye kufanya mambo hayo warning, na waweze kuidelete kwa watu wote, na apewe onyo, na ikiwa hatosikia basi atolewe kwa group. Hayo ni maombi twaomba, na uhuru munao, lakini tunaomba maadmin ili tuweze kupata umoja wetu, unity of purpose, kwa hisani zenu tuweze kukontroli maneno gani tunaosema kwenye mitandao. Salamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.